We have closed your office, hospitals, and if possible, we will charge you in a court of law.
Where? Where? I don't own a hospital. Anywhere. You can charge me. You can charge. I don't own a hospital. You are the people stealing from SHA.
No.
You and your friends.
Bring your
I'm chairing this and I asked you.
You are not chairing. He's the one who is chairing. He's telling you what to do.
No. No.
It is true. You are intimidated by this man.
No.
Karibuni tena mara nyingine ndani ya Mjukuu wa Bunduki, kijana Uhuru Kenyatta Muigai, mtetezi ya wanyonge. Jana ilikuwa drama kule parliament kati ya mbunge Mheshimiwa Anthony Kibagendi na aliyekuwa mbunge wa Garissa, Waziri Mtundu, waziri ambaye amejawa na kiburi, waziri ambayo hakana ujinga. I will not apologize if I call ujinga. Ya kwamba shida ya taifa la Kenya ni wabunge. Wabunge wa Kenya. Hawa wabunge wengi wao wamejikuwa praise and worship ya parties, wamekuwa praise and worship ya Rais William Ruto. Chairman ya kamati ya afya Daktari James Nyikal, mbunge wa Seme constituency kule Kisumu County, ndiyo chairman ya kamati ya afya. Ndugu yangu Mkenya, yale ambayo ilikera sana kunighadhabisha jana ni namna mbunge huyu wa Seme Dr. Nyikal anaendesha hii kamati yake ya afya. Ndugu zangu, Aden Duale ni mwizi, Aden Duale ni mporaji, Aden Duale ni mnyang'anyi. The reason why naita Aden Duale ni mnyang'anyi ni hii. Baada ya ule mbunge Anthony Kibagendi kumuuliza maswali ambayo inahusu mwananchi through SHA, Aden Duale akaanza kujawa na hasira kumjibu na kumkejeli mbunge Anthony Kibagendi ya kwamba alifunga hospitali ya Anthony Kibagendi. Ndugu zangu, the reason why naita Aden Duale ni mwizi, ni mnyang'anyi, iwapo Aden Duale anafahamu ya kwamba Anthony Kibagendi ako na hospitali, atutajie jina ya hospitali ya mbunge huyu Anthony Kibagendi. Mimi najua Anthony Kibagendi ni rafiki yangu sana, rafiki yangu wa ndani zaidi. Na akina Aden Duale wanatumia fursa ya SHA kutu blackmail, na wanatumia hiyo SHA ku blackmail some part of country ya kwamba nyinyi kama mnapinga William Ruto, nyinyi SHA haifaidi nyinyi. Nyinyi kama mna praise and worship William Ruto, SHA inafanya kaunti zenu. So the reason why Anthony Kibagendi anasungumuza yale ambayo alikuwa anasungumuza jana, ako na hakika na anajua. Kama kuna mtu anajua strategy jinsi wanaituibiwa rusha ni Mheshimiwa Anthony Kibagendi. Anthony Kibagendi anajua yale kazi inafanywa na kina Aden Duale na marafiki zake. Namba 1, nataka nikuulize Mkenya. Ulisikia malipo ya SHA mwezi mmoja iliyopita, kuna hospitali moja ambayo inaitwa Ladman Hospital. Ladman Hospital branch yake moja iko kule Elwak. Elwak ni maeneo ya Northeastern kule Mandera County. Ladman Hospital ama Ladman Hospital hii ilipokea 220 plus million through SHA. Na Ladman Hospital nikiita Duale ni mwizi ama ni mnyang'anyi, kwa sababu Aden Duale alikuja kumtetea huyu chairman ya SHA. Chairman ya SHA amekuwa chief executive since 2011 up to 2023. Alikuwa hapo kama chief executive ya hiyo hospitali, Ladman Hospital. Ladman Hospital branch yake iko hapa Ngara, hapa Pangani. Na hii hospitali ni hospitali ya jamii ya Somalia. Ndio nikujua nikwambia kwamba Aden Duale ni mwizi, ni mnyang'anyi. Ukifuata uchunguzi polepole utapata kwamba people like Aden Duale wanafaidika chini ya Ladman Hospital ambayo branch moja iko kule Elwak kule Mandera. Na ukifuatilia jinsi ufichuzi ilifanywa na Standard Group Media, ilibainika ya kwamba Ladman Hospital ambayo kule Elwak haijakamilishwa kujenga, bado wako katika kwenye Linton ama pale Linton inaendelesha ujenzi. Lakini hospitali mbili ukijumlisha pamoja walipokea zaidi ya milioni 220 plus, yani zaidi ya hiyo pesa, zaidi ya milioni 220. Hospitali ya Kenyatta National Hospital ambayo iko na wagonjwa wengi, Na ndio hospitali ambayo inafanya kazi kwa wingi Kenya. Ilipokea 70 million. Jaramogi Oginga Odinga ilipokea 63 million. Hiyo ndio hospitali ambayo inafanya kazi sana kule Luo Nyanza level 6 hospital kule Luo Nyanza. Vile vile Moi Referral and Teaching kule Eldoret ilipokea zaidi ya 68 million. So nataka uweke swali ama tuweke swali. Hebu unganisha hii hospitali moja Landman Hospital ambayo ni private hospitali ya wanyang'anyi people like Aden Duale. So wanapokea 220 plus million through SHA. Kenyatta National Hospital inapokea like 70 million. So nataka upige hesabu zako wewe kama Mkenya. Nani mwizi kati ya mbunge Anthony Kibagendi na mheshimiwa mwizi Aden Barre Duale? Ndugu zangu, tukue tu watu ambao ni wanajua ni nini wanafanya Kenya. Ndugu zangu, people like Duale waliwekwa pale kuserve interest ya Mheshimiwa Rais William Ruto na wao wenyewe kufaidika na kutajirika kwa sababu walisimama na William Ruto kifedha na kikura. So Aden Duale alitolewa kama waziri wa defense. Aden Duale akapelekwa waziri wa environment. Kisha akalemewa pia akatolewa pale, akarudishwa kwa health. Aden Duale amesomea business. It's not a nurse, it's not a doctor. Ani yuko pale kwa SHA ama kwa ministry wa afya kufanya maslahi yake binafsi, kufanya biashara. Kumbuka Aden Duale amesomea business. So Aden Duale anafanya biashara na maisha yetu. Anthony Kibagendi akimuuliza swali, anamuuliza kwa sababu anajua yale ambayo inafanyika. Therefore, mbunge Nyikal ni praise and worship ya chama cha ODM. Yuko pale kwa maslahi ya broad-based government. Hawezi kumkosoa mheshimiwa huyu waziri Mtundu. Iwapo jana Nyikal alikuwa anataka ku behave positively, angefurusha Aden Duale na angefurusha Anthony Kibagendi. Lakini kwa sababu anachunga hunga yake, kwa sababu yeye ni mwanakwaya, yeye ni mtu ya praise and worship ya broad based government, alionelea kwamba atimue Anthony Kibagendi kwa sababu Kibagendi ni mtu ya Matiang'i. Ndugu zangu, the problem ambao Wakenya inapitia ni shida ya wabunge wetu. Mbunge amepewa kazi katika kwenye kamati kwa sababu analeta pesa kwa party leader. Mbunge amepewa cheo pale kwa sababu anafanya maslahi ya kiongozi wa taifa. Ndugu zangu, it is very shameful and pain ukiona mtu kama anajiita Daktari Nyikal, Aden Duale anamdhulumu. Aden Duale amechukua kikao kama yake. Yeye ameitwa kuulizwa maswali ili ajibu, kisha Aden Duale amechukua kikao kama chake. So yeye ndiye anaongoza, yeye ndiye anaamua maswali gani anaulizwa, yeye ndiye anaamua ni nini atajibu, yeye ndiye anaamua ni nini utamuuliza. Ndugu zangu, Nyikal ni praise and worship. Nyikal ni mtu ambaye hafai. Nyikal ni watu ambao amerudisha Seme nyuma. Seme ndio watu unapata wale wanakula hizi ndege ya bahari. Hizi flamingo. Seme constituency ambayo huyu Nyikal anatoka. Seme constituency ambayo Nyikal anatoka ndio barabara bado ni mbovu. Lakini mbunge huyu yuko pale kama chairman ya hii bajeti ya afya. Kisha anaogopa Aden Duale kwa sababu wao ni praise and worship ya broad based government. Ndugu yangu, hebu angalia jinsi Kenya inasambaratisha. The problem ambayo Wakenya wanapitia ni wabunge ambayo hawafanyi maslahi yetu. Wanafanya maslahi ya party leader, wanafanya maslahi ya binafsi, wako bungeni kufanya biashara yao binafsi ambao wanafaidi. Therefore, nataka kusema hivi, people like Nyikal haiwezi kutusaidia sisi kama Wakenya. We need some people like Anthony Kibagendi, watu ambao wanapigania Mkenya. Kwa sababu Anthony Kibagendi anauliza swali, kwa nini SHA haifaidi wa mama? Mimi niko na pesa ambayo niko na receipt ambayo nililipa juzi kwa mtu mmoja ambayo mke wake amekuwa hospitalini, Mama Lucy amekaenda kujifungua 9000. Niko na receipt, yuko katika kwenye SHA. Kwa nini hii SHA ambayo inasemekana ambayo inasaidia watu, kwa nini haijamsaidia? So wakati tunazungumza vitu ambavyo tunajua, tuko na kiini na tuko na sababu. Saa hii shaidi situ, saa inasaidia wa Somalia. Hiyo siwezi kuapa kusema. SHA inasaidia hospitali wa Somalia. So SHA ililetwa na William Ruto na Aden Duale kugandamisha hospitali ya hizi ya mission kama Catholic, ACK, Anglican. Hizo ndio hospitali ambayo akina Aden Duale na William Ruto wanagandamiza, kisha wao wenyewe wafaidike kama beneficiary ya SHA. But hii hatuwezi kubali kwa ndani ya taifa yetu ya Kenya. Langu jina ni Mjukuu wa Bunduki. Kama ni mara ya kwanza na kuomba nipe support ya kusubscribe.
Like, comment, turn on notification ili nikiweka video mpya notification ikufikia kwamba nimefanya kitu geni, kitu kipya. Lakini kumbuka, kura yako sauti yako. 2027 usikubali kublackmailiwa na people like Aden Duale, people like William Ruto. William Ruto anafanya masala yake binafsi. Hawezi pigana na hospitali za Catholic, hawezi pigana na hospitali ya Anglican, hawezi pigana na hospitali ya ACK kwa sababu self interest na Aden Duale. Our problem is Aden Duale and Mheshimiwa William Ruto and our MPs ambayo ni praise and worship wameshindwa kufanya kazi. Kaa hapa nikufahamishe mengi. Langu jinga ni mtetezi ya wanyonge.